Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan haiwezi kuondoa Watanzania walioko kule kwa sababu ya kumkabidhi mtu mmoja. Serikali ya Mheshimiwa Rais inatambua pamoja na kuanzisha vitongoji vile viwili na wananchi kuendelea kuishi huku, lakini wameendelea kwenda kufanya shughuli za kilimo. Siku ile mlisema hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sio mbali, twende tutembee. Sasa mlidhani mimi labda sijafanya mazoezi, mningeishia njiani. Tulianza tulikuwa kundi kubwa, lakini baadaye tunafika kule tumebaki watu 12. Kwa hiyo nilishuhudia shughuli za kilimo zinaendelea kule mashambani. Kuna nyanya, kuna minazi, kuna mpunga, yako mazao ya kudumu, lakini pia yako mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo nilitambua kwamba yaliyokuwa yanasemwa na wananchi yalikuwa yanasemwa maneno halali. Sasa serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, lile shamba lile sasa ni shamba la serikali, limeshafutwa, ni mali ya serikali. Kwa hiyo hakuna mwenye kusema na shamba lake wala hana shamba lake. Mara baada ya kufuta, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyekuwa anaratibu jambo hili na kufuatilia na kufanya vikao ameagiza yafuatayo. Moja, hakuna mwananchi yoyote kuhamishwa kwenye shughuli zake alizokuwa anazifanya pale ndani. Vitongoji vyote, makazi yote, shughuli za kilimo walizokuwa wanafanya Watanzania walioko Chanzuru, hakuna hata mmoja wa kumuondoa. Hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akitekeleza majukumu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kuanzia leo hakuna mtu akwenda kumkamata kumweka ndani kwa sababu analima ile shamba. Chanzuru oye! Chanzuru oye!